Karibu mpendwa mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tumshukuru Mungu. Tuanze kipindi chetu siku ya leo kwa kusikiliza neno la Mungu kutoka katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 51 hadi aya ya 58. Yesu aliwaambia Wayahudi, "Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu." Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, "Awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule?" Basi Yesu akawaambia, "Amin, amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama baba walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele." Hilo ndilo neno la Mungu. Siku ya leo Mwenyezi Mungu anaongea nasi kwa njia ya neno hili tulilolisikia, neno ambalo Yesu aliwafundisha Wayahudi kwa kutumia historia yao na Mungu walipokuwa jangwani siku nyingi zile walizoishi zipatazo miaka 40, wakisafiri kutoka utumwani Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi, nchi ambayo Mwenyezi Mungu aliahidi kwa baba zao. Wakiwa njiani hawa watu kwa miaka 40 hawakufanya kazi, kwa hivyo hawakuzalisha chakula, lakini walikula, lakini waliishi. Hawakuzalisha wao mahitaji yale ya kila siku ya mwanadamu ambayo ni chakula. Hawakuwa na makazi ya kudumu wala mavazi hawakuweza kuyatengeneza. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinakwambia mavazi yao hayakuchakaa kwa miaka 40 na hawakulima wala hawakuzalisha chakula, lakini walilishwa. Sasa Yesu anatumia kielelezo cha uwepo wake duniani katika mwili na damu, kwa hivi kama mtu, na ndio maana hapa anajiita mwana wa Adamu. Anatumia kielelezo hicho kwamba yeye yuko pamoja na watu wake ambao wapo hapa duniani, wako katika safari ya kuelekea kwenye uzima wa milele. Ndio maana anasema, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, mimi nitamfufua siku ya mwisho, kwa sababu huyu anao uzima ndani ya Yesu na Yesu yumo ndani yake. Kwa hivyo uwepo wa Yesu ni kielezo cha kuwepo Mungu kati yetu, kwa hivyo kuwepo katika ule uzima. Mungu ndio muasisi wa uzima, na Yesu Kristo duniani ni Mungu ambaye yupo katika umbo la kibinadamu. Hivi basi, katika safari yetu ya kuelekea uzima wa milele tunaye Yesu kati yetu. Lakini uwepo wa Yesu hauishii kwa sisi kutambua kwamba Yesu yupo. Tunatakiwa pamoja na kutambua kwamba yupo, basi tumfanye awe chakula chetu kama yeye mwenyewe alivyojifanya kuwa chakula na kinywaji kwa ajili yetu, na sisi tumfanye awe chakula chetu, awe kinywaji chetu, kwa sababu chakula ndicho hitaji kuu la mwanadamu ili aweze kuishi, aweze kujimudu hapa duniani, anahitaji kula na kunywa. Kwa hivyo Yesu ametumia kielelezo cha kwamba mwili wake ni chakula cha kweli, damu yake ni kinywaji cha kweli, akitaka kutuambia kwamba kama vile ambavyo chakula na kinywaji Vilivyo ni vitu vya lazima, ni hitaji la lazima ambalo bila hilo huwezi kuishi. Ndio yeye yupo kati yetu, uwepo wake ni wa lazima, bila yeye hatuwezi kupata uzima wa kweli, uzima wa milele. Na kielezo hicho leo sisi tunakitambua kama sakramenti, sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Bila Ekaristi Takatifu hakuna uzima wa Kikristo, kwa sababu Ukristo unajieleza katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu, kama vile uwepo wa Yesu unavyojieleza katika nafsi ya Yesu mwenyewe kwamba aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu huyo anao uzima wa milele. Ndivyo ambavyo Ekaristi Takatifu, uwepo wa Yesu unaendelea kuwepo kati yetu kwa njia ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Hivi basi Mkristo ambaye anatafuta uzima wa milele na ambaye anaishi imani yake hana budi kuipokea Ekaristi Takatifu, kwamba ndio chakula cha roho yake, kwamba ndio kinywaji cha roho yake. Kwa hiyo basi neno la Mungu tulilolisikia leo linatupa ujumbe mkubwa wa kutambua kwamba sisi Wakristo ambao tumegawanyika sana kwa kupitia sakramenti hii ya Ekaristi Takatifu, lazima tutambue ukweli uko wapi. Kama Yesu alivyoongea na Wayahudi, walikwazika kwamba huyu mtu anawezaje kutupa mwili wake tukala, damu yake tukanywa. Ndivyo leo hii tupo Wakristo wengi, si wote tunaikubali Ekaristi Takatifu. Na tukumbuke kwamba tunavyozidi kuwa mbali na Ekaristi Takatifu, tusipoiamini Ekaristi Takatifu, sisi wenyewe tumejitoa katika ule uzima ambao Yesu aliuleta duniani. Kwa hivyo Wakristo wote tukutane na tutambue kwamba bila Ekaristi Takatifu hakuna uzima, kwa sababu Yesu leo hii yupo kwetu, uwepo wake halisi upo katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Mkristo asiyeshiriki Ekaristi Takatifu bado hajaingia katika ukweli wa uzima ambao Yesu aliuleta duniani. Kwa hivyo ni sakramenti ambayo haikwepeki. Haitoshi kubatizwa. Mkristo aliyebatizwa anabatizwa ili ashiriki Ekaristi Takatifu, ashiriki uzima huo. Ndio maana tunasema kwamba Ekaristi Takatifu ndio chemchemu ya Ukristo, ya maisha ya Kikristo. Ekaristi Takatifu ndio kiini cha Ukristo, maanake ndio uzima wa Ukristo. Na Ekaristi Takatifu ndio kilele cha maisha ya Mkristo. Kwamba Mkristo hatima ya maisha yake inajionyesha katika Ekaristi Takatifu, kwa sababu atafufuliwa siku ya mwisho, maanake ameula mwili na kuinywa damu ambayo ndio uzima wenyewe wa kweli. Tumsifu Yesu Kristo.